Okay, leo siku ni Wednesday, it's another episode of AFYA Check podcast. Kama we ni mgeni, hapo ndio tunaangazia mambo ya afya, magonjwa nini, mambo na mazoezi na nini. Na leo kwenye AFYA Check tuko na daktari. Ni aje daktari?
Salama sana.
Waliniambia daktari, nikajua daktari mzee amekuja amevaa miwani, kumbe ni kijana mdogo. Karibu, karibu, labda kwa majina.
Asante sana Valerie. Kwa majina mimi naitwa Daktari Albert Kiach. Jina ingine watu wanajua ni Chebelukot. Mimi ni daktari pale Equity Afya. So nimefurahi sana kuja hapa leo ili tuweze kuongelea ugonjwa wa kisukari.
Okay.
Ya, madaktari wengi siku hizi ni vijana, sio wazee kama kitambo.
Ni vijana. Unajua kitambo ulikuwa unaenda hospitali, ukipatana na ule ukishajiandikisha wanakuambia enda sasa una daktari. Unaingia kwa daktari ni mzee. Mzee hata kujieleza inakuwa ni tricky.
Yeah, hapa.
Kuna zile ugonjwa ukipata mzee huwezi sema ukweli.
Huwezi sema ukweli. No, siku hizi madaktari ni vijana wamesoma, kwa sababu pia ni vizuri pia kijana akikuja pale hospitali apate kijana mwenzake.
Kijana mwenzake, by the way.
So itakuwa rahisi sana kuelezea shida zake bila kuficha kitu yoyote.
Kabisa kabisa.
Yes.
Umesema unafanya Equity Afya kama daktari.
Yes, Equity Afya. Yes.
Leo kwenye AFYA Check nataka tuguzie mambo na diabetes.
Yes.
I don't know why ukiambia mtu ugonjwa wa sukari tunaona ni wazee. But kabla tufike hapo, utuambie diabetes ni nini?
Yes. Ugonjwa wa sukari kwa Kiingereza diabetes ni ugonjwa ambao unaona kawaida wakati binadamu aliumbwa kuna kiwango cha sukari ambacho mwili inafaa kuwa nayo wakati wowote, wakati yeyote. Kwa mfano kuna ile tunaitanga normal range ya binadamu yeyote mwenye ako na afya mzuri. So kwa hivyo sasa ugonjwa wa sukari ni ile yenye ukipima mtu sasa ugonjwa wa sukari utapata level ya sukari pale, kiwango cha sukari kiko juu kuliko ile ya kawaida.
Ile ya kawaida, standard. Okay.
Yes. Hiyo ndio wakati tunasema sasa mtu ako na ugonjwa wa sukari.
Umesema kuna ile standard ya kila mtu.
Yes.
So a normal standard huwa inapimwa aje ndio mjue sasa huyu ni kawaida?
Yes, so kwa mfano ukienda hospitali pale popote, najua watu wanaambiwa kwamba inafaa wafanye kitu inaitwa check up. By the way, kila mtu anafaa at one point, uwe kijana uwe mzee, inafaa uende tu sukari, uende pale hospitali yote iko karibu ufanyiwe check up ya sukari.
By the way.
Kuna kiwango fulani, kwa mfano normal sukari ukipimwa saa hii inafaa ikuwe kati ya 3.5 to 6.5.
So hiyo ni isipite, isikuwe either less than 3.5 ama ipite?
Yes, so inategemea, lakini ile tunatumia most of the time ni 3.5 to 6.5.
Okay.
So lakini hatusemi kwamba sukari yako ikiwa more than 6.5 unakuwa na ugonjwa wa sukari, hapana.
Oh, okay.
Ile yenye tunasema kwamba mtu ako na ugonjwa wa sukari akikuja pale hospitali ni ikiwa of 11.1. So normal ni 3.5 to 6.5, lakini sasa ikitegemea labs za kila mahali huwa ina vary.
Oh, okay.
Mtu mwingine unaweza pata ni 6.4, ingine unaweza pata ni 3.2, lakini ile tunatumia pale Equity Afya ni 3.5 to 6.5.
Okay.
Mgonjwa akikuja pale hospitali apimwe na tupate sukari yake iko 8, iko 9 ama iko 10.
Okay.
Hatusemi huyo mtu ako na sukari. Tutasema huyo mtu ni pre-diabetic.
Okay.
Ni katikati ya mtu mwenye ako na ugonjwa wa sukari na mtu mwenye hana sukari.
Okay.
Yes, so normal range 3.5 to 6.5, and then ndio tuseme mtu ako na ugonjwa wa sukari inafaa ikuwe more than 11.1. So katikati ya 6.5 to 11.1 tunasemanga ni pre-diabetic. Uko unaelekea ugonjwa wa sukari. Na kuna maneno yenye watu huambiwa.
Oh, so ikishafika ile ingine ndio sasa mnasema huyu ako na ugonjwa wa sukari.
Yes, mtu akipimwa alafu tupate ni 11.1, tutasema huyu mtu ako na shida ya sukari.
Okay.
Yes.
By the time mtu anapatikana ako na ugonjwa wa sukari, there are some causes. Kuna vitu labda zimechangia changia.
Yes.
Nini huwa inasababisha hiyo labda wanasema ni huwa term inakuanga sukari imepanda?
Yes. Swali yako najaribu, naona ni kama unajaribu kuuliza ni nini ama signs and symptoms, like ni nini inaonyesha kwamba uanze kushuku huyu mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa sukari.
Cause. Yes.
Kitu ya kwanza ni kuna vitu inaitwa the 3 P's.
Okay.
Ya kwanza ni inaitwa polydipsia. Mtu anakunywa maji mingi. Uko na kiu.
Okay.
Ya pili ingine tunaita polyphagia.
Okay.
Mtu anakula kabisa.
Alafu ya tatu inaitwa polyuria. Mtu anakojoa kojoa kabisa. Mtu kila wakati anaenda kukojoa. Hiyo ni wale tunasema typical diabetes. Lakini saa zingine sasa mtu anaweza kosa hizo symptoms na mtu bado akuwe na shida ya sukari. Uchovu kwa mwili inaitwa malaise and fatigue. Unachoka tu, unashtukia umechoka. Alafu ingine inaitwa weight loss. All of a sudden unaona mtu amekuwa na kilo 70 in a span of 2 months, unaona tu mtu amepoteza kilo. Tunaanza kushuku huyu mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa sukari. Ingine ni during just check up. Mtu hana shida yoyote hata kidogo. Then tumeamua tu maybe Aperit FM na Equity Afya wameamua kupeleka medical camp mahali, alafu tunaamua kupima watu for free. Mtu anasema tu, "Ah, wacha nijue sukari yangu iko aje." Then all of a sudden unaambiwa sukari yako iko juu. Yes.
So ulikuwa umetaja tatu, ile ambayo mtu anakunywa maji kwa wingi, appetite inakuwa inapanda juu, then kuna hii ya ya kwenda sana.
Kwa wingi, mtu anakula, Ya kukojoa, kojoa.
So hizo ndio vitu yenye mtu akinotice inaweza kuwa ni sign.
Inaweza kuwa ni sign.
Is there a chance mtu anaweza kuwa na yote tatu?
Yes, kuna uwezekano mtu anaweza kuwa na yote tatu. Yes, kuna uwezekano, lakini kuna uwezekano mtu anaweza kunywa maji sana, mtu anakula sana, mtu anakojoa kojoa sana. Lakini kuna uwezekano pia mtu anaweza kuwa na shida moja tu, aseme, "Ah, wacha mimi niende nikajipime."
Moja.
Yes.
Kuna watu ama kuna myths ambazo unapata zinazunguka hizi some of the magonjwa. Ikija mtu wa diabetes, ikija mtu amesemekana labda ako na diabetes, unapata watu wakiona mtu hata mwenye ana sweat. Does this sweating pia iko included kwa labda hizo signs, kusweat?
Yes.
Ama generally unaweza tupea zile signs apart from kukojoa, kula chakula nyingi, kunywa maji nyingi?
So tumesema kukojoa, kukula na kunywa maji mingi. Ingine nimesema ni kupoteza kilo. Weight loss.
Kupoteza kilo.
Yenye huwezi eleza. Mtu anakula tu lakini ai, Kilo iko chini kabisa, umepoteza.
Kilo iko chini.
Nimesema kuchoka, malaise and fatigue. Unasikia tu uchovu kwa mwili. Hujui shida ni nini. Alafu hata hiyo kutoa jasho pia ni vizuri pia mtu ajipime mambo ya sukari. Yes. Yeah, I think hizo.
So Hizo ndo at least mtu ukisha notice moja, mbili, tatu.
Moja, mbili, tatu ni vizuri.
Equity Afya.
Check up, kuja pale Equity Afya tukupime.
Okay.
Yes.
Kuna age group, ukiangalia labda population ama wale ambao mtu ameinteract nao, unapata diabetes ina wazee wengi. Does it mean kwamba kisukari ama diabetes ni ya watu wenye miaka imeenda kidogo?
Sasa kuna aina tatu za kisukari. Kuna aina ya kwanza inaitwa type 1 diabetes. Kuna aina ya pili inaitwa type 2 diabetes. Alafu aina ya tatu inaitwa gestational diabetes, inashikanga wamama wenye wako na mimba.
Oh, yeah.
So type 1 diabetes, research imeonyesha kwamba ni common sana kwa watoto ama watu wa umri ndogo, kama tuseme 30 years and below. Hiyo inakuanga most of the time ni type 1 diabetes. Type 2 diabetes ni ile yenye inashika watu wakubwa, watu wazee, ama watu wako na mwili kubwa, inaitwa obesity. Alafu gestational diabetes ni ile yenye nimesema mama wakati hakuwa mjamzito, hakuwa na shida yoyote ya sukari, lakini wakati ukikuja clinic pale kuna vipimo mama hufanyiwa, moja yao ni sukari. So tukipata sukari iko juu, tutaona vile atatibiwa. Sisi tunaitanga gestational diabetes. So kwa hivyo umri, kulingana na umri yenye mtu ako nayo. So umri ndogo ni type 1 diabetes. Wale wakubwa ni type 2 diabetes. Ingawa kumekuanga na instances ambayo mtu anaweza kuwa na mixed diabetes. Ile yenye uko na type 1 na bado ni type 2. So tunaitanga mixed diabetes.
So inaweza kuwa uko na hizi mbili.
Inaweza kuwa uko na hizo mbili. So mwenye anaamua hiyo sasa anakuanga daktari kama mimi ama physician. Kuna watu wanaitanga physician. That's why mtu akishajulikana kwamba ako na shida ya sukari, ni vizuri aende aonekane na physician. Yes.
So kwa type 2 diabetes, umemention kwamba kuna mambo na kilo na uzito.
Yes.
Watu ambao kilo yao kidogo imepita, does it mean hao ndio wako at risk kupata type 2?
Yes, ni vizuri umesema at risk, inaitwa risk factor. Sisemi mtu mwenye ako na kilo mingi lazima akuwe na sukari.
Ama mtu mwenye ako na kilo ndogo hawezi pata.
Yes, sisemi hivyo. Kwa sababu unajua watu wanasema mtu yote mwenye kuna kitu inaitwa body mass index.
Ile yenye unachukua kilo yako in kgs, una divide na height yako in meters square.
Okay.
Normal BMI ni 18 to 24.
Okay.
So the more BMI yako inapanda 25, 26, 27, mostly ikifika 30, 31, you are at risk of getting diabetes.
Okay.
And the specific type of diabetes yenye unakuwa at risk ukiwa obese ni type 2 diabetes.
Okay.
Yes.
So mtu kama wewe ni mzito si lazima kwamba utapata diabetes.
Yeah, haikuangi si lazima upate. Unaongeza tu risk.
Okay.
Yes.
Okay. The diabetes ambayo inashika watoto, type 1 diabetes.
Yes. Yes.
Mtoto anapata aje hiyo diabetes?
Sasa type 1 diabetes kuna kitu inaitwa genetics. Unaweza pata kwamba kumekuwa na historia ya kifamilia ya watoto ama watu kuwa na ugonjwa wa sukari.
Okay.
So mtoto mdogo utapata kwamba anapata ugonjwa wa sukari kwa sababu ya genes. It's all about genetics. Ni maybe ilikuwa kwa hiyo ukoo ama hiyo familia.
Okay.
Yes.
Oh, so inaweza kuwa labda ni genetics ndio mtoto akapata.
Ndio mtoto akapata.
What about mama mjamzito?
So mama mjamzito, kama vile nimesema, kuna ugonjwa wa kisukari inaitwa gestational diabetes. Na kama vile nimesema kuna kitu inaitwa ANC profile. Mama akikuja pale clinic, kipimo kimoja ingine ni kiwango cha sukari.
Okay.
Kitu yenye inaweza fanya kwa mfano sasa mama kupata ugonjwa wa sukari, number one ni kama vile nimesema risk factor ni obesity. Kuna wale wamama mtu amekuja clinic mwili kubwa, BMI iko juu, iko juu ya 30.
Iko juu.
Hiyo ni risk factor. Then number 2 ni ukosefu wa mazoezi. Sisi hatufanyi mazoezi. So hiyo inafanya pia mtu pengine anakuwa at risk ya kupata ugonjwa wa sukari.
Okay.
Kitu kingine ni kuvuta sigara.
Okay.
Smoking increases risk ya diabetes. Alafu ingine sasa ni genetics. Kuna tu historia ya kifamilia ya ugonjwa wa kisukari.
Babu labda alikuwa na haya magogo, ikapita hivyo mpaka kwa mtoto.
Yes, magogo Kabisa.
Mgonjwa akikuja ashatambulika kwamba ako na diabetes. Wakati anaenda, is it kwamba anaweza transfer kwa watoto ama kuna zile labda channels akitumia inabaki kwake? Is it in any way anaweza nini kwa watu, kwa familia yake?
Yes, mama akiwa na mtu akiwa na ugonjwa wa kisukari. Kisukari ni non-communicable diseases.
Yes.
Haiwezi tembea kama homa ama nini. Lakini kuna uwezekano kwamba watoto ambao watazaliwa na huyo mama ama huyo mtu, at one point in their life they are at risk of getting ugonjwa wa kisukari. That's why tunasema like, tunauliza mtu kwamba familia yenu ilikuwa na ugonjwa wa sukari nini, ndio mtu at least hata aanze kufanya mazoezi na apunguze risk zote zenye zinaweza fanya mtu apate ugonjwa wa sukari.
So kuna zile labda mbinu lishe. Watu wa diabetes, kuna meal plan yao?
Yes. Kwa mfano, mtu akishakuja pale hospitali na tupate ya kwamba sukari yake iko kati ya ile 6.5 na 11.1, ile nimesema ni pre-diabetic.
Yes.
Hatumpei madawa. Kuna maneno yenye tunaanza kumwambia aanze kufanya.
Okay.
Kwa mfano kama vyakula, ataanza kukunywa ile chai yenye iko na sukari kidogo, tunaitanga ndufia. Ataanza kufanya mazoezi. Kama ni mtu mwenye amekuwa akitumia pikipiki sana, akienda kazini, tembee na miguu. Kama ni mtu mwenye kilo yake iko juu, tunamwambia punguza kilo. Alafu kuna vyakula yenye sasa itabidi aanze kuavoid vitu kama sugary foods.
Okay.
Kuna mtu anaweza kunywa soda tatu ama nne kwa siku.
Okay.
Tunamwambia achana na hizo vitu, eat balanced diet, do a lot of exercise, eat fruits, vitu kama hizo.
Okay.
Yes.
So kama ni vyakula yenye ambayo iko na sukari anapunguza.
Anapunguza.
Sio kuacha completely.
Kwa mtu pre-diabetic tunamwambia hakuna, ni kupunguza.
Oh, ni Okay.
Mtu pre-diabetic. Lakini kwa mtu mwenye amekuwa confirmed ako na diabetes, especially mtu, sukari yako imepita 11.1, alafu kuna test fulani tunafanyanga pale Equity Afya inaitwa HbA1c.
Okay.
Uzuri ya hiyo test inaonyesha sukari vile imekuwa for the last 3 months.
Oh, okay.
Hiyo ni uzuri ya hiyo test inaitwa HbA1c. So mtu sasa, mtu kwa mfano sasa akikuwa pre-diabetic na tufanye HbA1c na tupate ya kwamba HbA1c iko juu, huyo sasa inamaanisha ako na ugonjwa wa sukari na tunamwanzishia madawa.
Okay.
Yes.
So labda huyo ndio mambo na sukari anawacha, Vyakula.
So anawacha, tunaanza kumwambia akule hii mkate, ile mkate brown, ikiwezekana aanze kukula ile ugali ya Ugali ya wimbi, vitu kama hizo.
Wimbi. So kuna zile nutrients pia anahitaji. And wakati mtu ameshakuwa diagnosed kwamba uko na diabetes, depending type 1, hiyo gestational, does it mean kwamba maisha yake itabadilika ama anaweza ishi tu kama mtu wa kawaida? Apart from labda ile chakula na sukari na nini, anaweza ishi kama ni kwenda kazi, ataingia kazi?
Yes. Mimi huambia watu ugonjwa wa sukari sio mwisho wa maisha. Kuna watu hata wameishi na sukari for the last 15 years, 20 years na wako sawa kabisa. Ile mzuri kwa sukari, ugonjwa wa sukari ni kucontrol. Ukimeza tu dawa vizuri, ufanye mazoezi, upoteze kilo, utaendeleza maisha ya kawaida. Na watu wengi wako na ugonjwa wa sukari na wanameza madawa na wanaendelea vizuri. Yes.
Wakati huyo mtu sasa mwenye tunaambia sasa, wewe ukimeza dawa, ukiangalia diet nini, mambo itakuwa sawa. Yule mtu ambaye itafika mahali akatize dawa katikati. Kwanza hizo dawa za diabetes ni tembe, ni sindano, huwa inapeanwa aje?
So matibabu ya dawa ya sukari inategemea ni sukari gani uko nayo. Type 1 diabetes tunatumia dawa inaitwa insulin. Hiyo ni ya kujidunga. Type 2 diabetes ni matembe. Na kuna matembe aina mingi na inategemea ni tembe gani ambayo mwili yako itakubali. So kwa hivyo type 1 diabetes most of the time tunatumia insulin na hiyo ni ya kudunga. Tunadunga kwa sababu type 1 diabetes kitu inasababisha ni kwa sababu mwili imekataa kutoa insulin. So kwa hivyo lazima tukupe insulin kama njia ya kureplace. Type 2 diabetes tunakupea dawa za kumeza kwa sababu type 2 diabetes mwili inatoa insulin, lakini zile receptors za insulin ndio ziko na ugumu wa kuabsorb hiyo insulin. So kwa hivyo unapewa vijitembe ambayo inaongeza kitu inaitwa insulin sensitivity. Yes. So kwa hivyo inategemea ni kisukari gani ndio unaitibu.
So kuna zile za insulin, kuna zile za tembe.
Zile za kumeza.
Matibabu ya diabetes, matibabu kama ni kutafuta labda zile insulin, kutafuta dawa, kutafuta hata kuongea na daktari, gharama yake?
Kwa hivyo matibabu ya insulin gharama yake sio kidogo, iko juu sana. Ndio maana tunaomba watu kwamba ni vizuri watu wajiandikishe kwa hizi ma insurance. Kama ni SHA, kama ni kwa watu wenye wako na kazi ni vizuri sana wakuwe na insurance yao ndio isaidie at least kuchukua dawa kila mwezi kwa sababu it's a lifetime. Ugonjwa wa sukari ni lifetime. Hakunanga ati unameza dawa alafu baada ya mwezi 2 kuja uniambie, "Daktari, sukari yangu imerudi, sasa nawachana na dawa." Hapana. It's a lifetime. Lakini pia kuna madawa pia at least sio bei ya juu vile. Lakini ni venye tu ni kwa sababu lazima utumie kila mwezi, ni vizuri, so bei yake sio rahisi vile. So ni vizuri pia inahitaji pesa, inahitaji gharama. Yes.
So kwa mtu kama hajajiandikisha na hizi bima huwa inasaidia? Kwa sababu kama umesema si rahisi.
Si rahisi kwa mtu mwenye amejiandikisha bima, wao watu wanafanya kazi na wako na bima, ni vizuri sana wanakuja pale Equity Afya, tunawaona kwa hiyo bima na itakuwa mzuri. Yes.
Does diabetes affect organs zingine za mwili?
Yes. Sasa ugonjwa wa diabetes yenyewe huwa haiumizi watu na huwa haiui watu. Ile inaua watu ni complications za diabetes. Diabetes iko na complications sana isipotibiwa. Kwa mfano, diabetes, sukari ikiwa juu inaweza umiza macho. Itafanya mtu akuwe blind. Sisi tunaita kwa Kiingereza diabetic retinopathy. Sukari ikikuwa mingi ina damage the sheets of the optic nerve ya, so mtu anakuwa blind. So inaweza damage. Hiyo ndio hatutaki kufika pale. Number two, ugonjwa wa sukari inaweza umiza kidneys. Inaitwa diabetic nephropathy. Ndio maana pale Kapenguria ama ukienda pale Eldoret ama ile hospitali kubwa kubwa ile iko na dialysis. Wagonjwa wengi wenye wanafanyiwa dialysis ni kwa sababu kidney imefail baada ya sukari kuidamage. So tunaambianga wagonjwa ni vizuri umeze dawa ili isifike wakati yenye sukari imeumiza figo zako hadi inabidi uende pale dialysis mara mbili ama tatu kwa wiki. So wagonjwa wengi wenye mi huongea nao, mi huwaambia Kati ya wewe kwenda dialysis mara mbili kwa wiki na wewe kuja hospitali mara moja kwa mwezi kuja kuchukua dawa na umeze dawa yako na uende kazini, kani ndio muhimu. Afadhali umeze dawa na uendeleze. Complication ya tatu ya diabetes ni sisi tunaitanga diabetic neuropathy. Ina damage nerves.
Okay.
So iki damage nerves, hausikii kitu yoyote ukigongwa na mti ama nini. Hadi unapata kidonda. Na hiyo kidonda sasa, kwa wagonjwa wenye wako na vidonda na wako na sukari, kupona ni balaa.
Okay.
Ndio maana mtu anaweza kuwa na ugonjwa, anaweza kuwa na kidonda kama kuna ugonjwa wa sukari, na hiyo kidonda inakosa kupona hadi mtu hukatwa miguu. Ndio maana unasikia mtu alikuwa na ugonjwa wa sukari na wakafanyiwa amputation. Ni kwa sababu sukari imekuwa juu mpaka nerves imekuwa damaged. Alafu sasa hata wewe kuisikia nini hauisikii.
Okay.
Pia kuna kitu inaitwa diabetic pia inaweza affect blood vessels. So kwa hivyo mtu akiwa na kidonda kwa mguu, badala ipone, haiponi kwa sababu blood vessels imekuwa damaged. So complication ya diabetes ni diabetic foot na mtu anaweza katwa miguu usipomeza dawa.
Okay.
Complication ya nne ya diabetes ni ingine inaitwa, inaweza damage moyo. Diabetes inaweza umiza moyo, diabetic muscles. So kwa hivyo utapata kwamba sisi tunaitanga diabetic cardiomyopathy. Utapata kwamba sukari imekuwa mingi mpaka imedamage moyo. Hata vile moyo inafaa izungushe damu inakuwa balaa.
Okay.
Kwa hivyo mtu mwisho anapata heart failure.
Okay.
Alafu ya mwisho ni diabetes inaweza pea mtu stroke. Sisi tunaitanga ischemic stroke. Kwa hivyo swali lako, diabetes inaweza umiza organs? Yes, inaweza umiza.
Okay. Apart from zile organs, unapata kuna zile magonjwa, labda mtu ako na malaria. Kwa sababu ako na malaria, kuna ugonjwa ingine anaweza patana nayo kwa sababu ako na malaria. Ikija kwa diabetes, yamaanisha ukiwa na diabetes kuna pia risks ya kupata ugonjwa zingine.
Yeah, unajua diabetes, ukiwa na diabetes kwa mwili, huwa inapunguza kinga ya mwili. Inaitwa immunosuppression. Huwa inapeleka kinga ya mwili chini. So utapata mgonjwa yote mwenye ako na ugonjwa wa sukari ako at risk ya kupata pneumonia.
Okay.
Ako at risk ya kupata magonjwa mengine. Akienda kwa area yenye mambo ya malaria ni mingi, mtu mwenye ako na sukari ako at risk ya kupata ugonjwa wa malaria kuliko mtu mwenye hana, kwa sababu kinga ya mwilini iko chini kidogo.
Okay.
Yes.
Wakati tulikuwa tunasema kama diabetes inaweza athiri organs zingine za mwili, kuna swali kwa wanandoa, inaweza leta tatizo?
Kabisa.
Okay.
In fact, hata saa zile karibu, in fact, njia moja ya kushuku kama mtu anaweza kuwa na shida ya sukari ni erectile dysfunction.
Okay.
That's one of the signs and symptoms.
Okay. Kwa wanaume ama kwa mwanaume na mwanamke?
So kwa mfano, nitaanzia mwanamume.
Okay.
Utapata ya kwamba pale nyumbani ile stima ya ndoo inaanza kupungua.
Okay.
Unastukia hapo mbeleni kabla ukuwe na shida ya sukari, wewe ukilala, ukiwa pale na mke wako ama girlfriend yako, unafanya kazi vizuri. Erection ni mzuri. Chuma inasimama vizuri. Lakini utapata mtu akishaanza kuwa na shida ya sukari, all of a sudden anaanza kuwa na kitu ni weak.
Okay.
Unastukia chuma inasimama, alafu wakati unataka kufanya tendo la ndoa inalala.
Okay.
Hiyo ni njia moja pia ya kushuku huenda kama mzee ako na shida ya sukari. Kwa wanandoa wanawake, inapunguza libido.
Okay.
Unastukia siku hizi hata hautaki mambo ya mzee. Libido inaenda pale chini.
Okay.
So kwa hivyo hizo ni vitu pia yenye wanandoa wakikuja pale hospitalini na wanaambia daktari, "Siku hizi mzee yangu kuna vile ako," mimi huwa naambia hawa kwamba tupime sukari.
Okay.
Na kuna baadhi yao wengi wenye unawapima sukari, unawaelezea kwamba hii ndio imefanya, ndio maana libido imeenda chini, ama ndio maana stima pale, generator pale nyumbani imepungua.
Imekataa kuwaka.
Yes, so kwa hivyo ni vizuri uanze madawa, na wakishaanza madawa, sukari ikakuwa stabilize, baada ya mwezi moja, mwezi mbili, wanakuambia, "Daktari, siku hizi mambo sio mbaya."
So the moment wamekuja wamesema hiyo ni tatizo, ikakuja kujulikana labda libido ya dada iko chini ama chuma haisimami.
Yes.
Zile dawa ama ile kubadilisha hata labda diet huwa itasaidia.
Kabisa.
But before hiyo hakuna suluhisho.
Hakuna yani suluhisho kabla tubadilishe diet na nini na nini?
So kwa mfano, like once tumegundua uko na erectile dysfunction kwa sababu ya shida ya sukari, tunakuanzishia dawa. So tunakuanzishia dawa, alafu tukuambia baada ya wiki 2 rudi. Lakini kando na dawa, kuna hizo vitu yenye unafaa ufanye: mazoezi, upunguze kilo, ukule balanced diet, ukunywe maji mingi, vyakula. Kama wewe ulikuwa mtu wa kukunywa chai ya sukari, uanze kukunywa chai yenye haina sukari. Vitu kama hizo.
Kuna watu wanasema ama kuna zile myths ambazo labda zinazunguka mambo na diabetes. Utapata mtu anasema, "Ah, mi niliwacha sukari. Niliwacha sukari, sasa niko sawa." And you find kwamba huyu mtu anaweza sema yes, amewacha sukari na hamezi dawa. Kuacha sukari na kutomeza dawa, will it balance ama ni lazima ziendane moja kwa moja?
Mimi naambia wagonjwa mambo ni mawili. Uko na shida ya sukari ama hauna. Kama uko na shida ya sukari, ni kumeza dawa. Kama huna ugonjwa wa sukari, ni kujichunga na ufanye healthy lifestyle choices. So kwa mfano, kwa mtu yote mwenye ashaambiwa ako na shida ya sukari, ni vizuri ameze dawa. Kama vile nimesema, madawa ni aina mingi. Utapata kuna mtu atapewa combination ya madawa. Kuna mtu akipewa dawa aina moja inamsaidia. Kuna mtu akipewa dawa aina mbili inamsaidia. Kuna mtu akipewa, itabidi apewe dawa hadi nne ndio imsaidie. Reason why unakuja hospitali kila mwezi ni tufanye kitu inaitwa follow up. Kama umetumia madawa tatu for the last one year na sukari imekuja chini, tunatoa dawa ingine, unaendelea na mbili. Kama umetumia dawa mbili na tumeona, tunatoa moja. Lakini unabaki na moja, hakuna kutoa. Kwa sababu kuna kitu inaitwa rebound hyperglycemia. Ile yenye unaweza leta sukari mpaka chini, alafu kwa sababu umeacha dawa, unastukia tu siku moja imeenda juu. Na ikienda juu, kama vile tumesema, ni zile complications zenye nilikuwa nasema za zile. Yes.
Mtu anaweza pona completely from diabetes?
Mimi kenye mimi nasema tu ni sukari haiwezi pona completely. But sukari can be prevented. Yes, so ukishakuwa na ugonjwa wa sukari ni hivyo. Ni wewe tu kucontrol sukari yenyewe. Lakini yes.
Kwa the type 1 diabetes ambayo inawaathiri watoto.
Yes.
Tuseme watoto from which age ndio mostly cases ziko juu?
No, hakunanga specific age. Yes, ukienda pale ward ya Kapenguria, utapata hata mtoto wa mwaka 1, mwaka 2 ako na shida ya sukari. Utapata mwingine ako na miaka 5, ako na ugonjwa wa sukari. So haichagui ni umri gani specific. Yes.
So haina umri specific, 'cause jana nilikuwa na mtu akaniambia mtoto wake wamesema ako na diabetes.
Yes.
Na huyu mtoto alikuwa 1 year 8 months.
Yes.
So inaweza kuwa hata ni wa 1 year na ako na diabetes.
Na ako na diabetes.
Kwa huyu mtoto wakati anakuwa, akiendelea kugrow, itafika mahali labda atakuwa sawa, 'cause wakati labda anagrow, growth yake is any, kwa njia moja ama nyingine growth yake inaweza kuwa tofauti na watoto wengine.
Yeah,
ikija kilo, ikija labda kufikiria mambo na darasa.
Yes. In fact, kitu moja yenye inaweza fanya mtoto uanze kushuku kwamba huenda huyu mtoto ako na shida ya sukari. Ya kwanza ni inaitwa stunted growth. Vile mtoto hata anagrow. Unaona watoto wengine wanakuwa vizuri, yeye hata kilo zake, even gaining weight is very poor. Yes. Alafu ya pili ni kuna watoto wenye wakikuwa na shida ya sukari, huwa wanashikwa, wanashindwa kupumua, hadi hata wanazimia. Hadi sasa wakiletwa pale kwa emergency ama pale kwa ward, wakipima ndio unapata wako na shida ya sukari. Sisi tunaitanga diabetic ketoacidosis. Yes. So kwa hivyo sukari kwa mtoto ina affect vile anagrow. Lakini sasa ikijulikana mapema, akuje, tujue kwamba huyu mtoto ako na shida ya sukari, alafu aonekane na madaktari vizuri, wa control sukari yake, growth yake itakuwa mzuri na hata kiakili atakuwa sawa.
Okay. Dawa hizi za diabetes.
Yes.
The moment mtu amepatikana na hiyo diabetes, waseme sasa wewe utaanza kumeza hizi dawa kama ni zile insulin, huwa inachukua muda gani ama tu mpaka wa regulate ama ile kukuwe na ile standard normal ya mtu wa kawaida? Kunakuanga na certain period ya kumeza zile dawa?
Unamaanisha like, kila dawa iko na doses yake.
Okay.
Tukisema ni insulin, kuna insulin tena mara kama tano.
Okay.
Kuna insulin yenye inafanya kazi haraka sahi, Kuna insulin yenye inafanya tu kazi leo peke yake. Na kuna so inategemea, kuna insulin yenye utadungwa mara tatu kwa siku. Kuna insulin yenye utadungwa dakika 30 kabla ukule. Na kuna insulin nyingine inaitwa Lantus insulin, unadungwa tu mara moja na inafanya kazi for 24 hours. So inategemea ni insulin gani.
So hizi insulin huwa inategemea na nini?
Yes, daktari ataona aone hii sukari yako ni ile yenye inahitaji insulin ya haraka ama insulin ya katikati ama insulin inachukua muda. Yes.
So huwa utapewa kulingana na
Kulingana na hali yako vile daktari ameassess.
Okay. So inaweza wezekana kwamba kuna mtu atameza hizi dawa ama atatumia insulin for the rest of Okay.
Yes. Yes.
Maisha yako yote.
Maisha yako yote.
Kwa wale patients ambao umeinteract na wao, huwa the moment ushaambia mtu dawa utameza for the whole of your life ama utatumia insulin for the whole of your life, huwa wana react aje, ama nyinyi kama madaktari huwa mnadeal nayo aje?
Asante sana kwa hiyo swali, Valerie. Wagonjwa watu ni tofauti. Kuna wagonjwa wenye wanakubali kwamba mimi nimepatikana na shida ya sukari. Kwa sababu unakaa chini, lazima uelezee mgonjwa athari za kutokula dawa. Lazima uelezee ugonjwa hii ni ugonjwa gani.
Kweli.
So uzuri ni kwamba siku hizi wagonjwa wengi wamesoma. So watu wanaweza elewa. So ukielezea mgonjwa mwambie wewe na hii umri yako umepatikana kwa ugonjwa wa sukari, utameza madawa hii ndio. Kuna wenye wanakubali. Kuna wenye wanakubali na wanameza dawa vizuri na wanakuja kila mwezi wanakuja kuchukua dawa zao pale Equity Afya. Na kuna wenye wanasema haiwezekani, mimi sina hiyo kitu. Pepo chafu. Kwenda kabisa. Shetani ashindwe. Mimi nakunywa dawa ya kienyeji. Hata ukiongelesha anaanza kuambia hata daktari ukiendelea kuniongelea hii mambo ya mimi nitatoka. So kwa hivyo na sisi hatuwezi lazimisha mtu ameze dawa.
Kweli.
Kila mtu ako na haki yake. Mgonjwa ako na haki yake.
Kabisa.
So utakaa chini uongee na mgonjwa useme mwenye anakubali utampea dawa. Mwenye atakubali utaongelesha, lakini uzuri kazi yetu tutasema nishakuelimisha ya kwamba wakati haumezi dawa uko katika hali hatari ya kupata kidney disease. Uko hali hatari ya kuwa amputated in the next 5 ama 10 years. Yes.
Okay. Na mara ngapi mgonjwa wa diabetes anafaa kuja kupimwa?
So kwa mfano, so kila wakati kulingana na ile sheria yenye iko, wagonjwa wote, mgonjwa yote mwenye ako na shida ya sukari anafaa kuwe na kipimo cha sukari pale nyumbani.
Yeye anajipima tu mwenyewe.
In an ideal setup. So mgonjwa anafaa kuwa na kitabu yake, asubuhi sukari yake ni ngapi, ameze dawa. Lunch time sukari ni kiasi ngapi? Jioni sukari yake imekuwa ngapi? So ideally inafaa ikuwe daily. Ujue sukari yake imekuwa aje, umemeza hii dawa. Kwa sababu unajua kuna madawa pia yenye ukimeza ama utumie sana inaweza enda chini mpaka ipite chini ya ile 3.5 nilisema, iende 2, iende 3. Na sukari kidogo inaitwa hypoglycemia ni mbaya kuliko sukari kuwa juu. Inaweza fanya hata mgonjwa anapoteza fahamu, anatetemeka.
So ya chini ndio hata mbaya.
Ya chini hata ndio mbaya zaidi kuliko hata sukari yenye iko juu. Mgonjwa anaweza kuja hapa pale hospitali pale Equity Afya na sukari ya 26 ama sukari ya 30. Na anaongea na mimi vile tunaongea saa hii. Lakini mgonjwa mwenye ako na sukari ya 1 ama 2 hawezi kuja pale Equity Afya kama anaongea. Atakuja kama amezimia. Atakuja kama anatetemeka. So kwa hivyo inahitaji monitoring ya kila siku. Lakini kwa sababu unajua tuko kwa ile setup yenye inaitwa pragmatic, sio ideal. Kila mgonjwa akikuja pale hospitali, kwa mfano akikuja pale hospitali Equity Afya kuchukua dawa zake, ni vizuri nijue, naulize yeye sukari yako ilikuwa ngapi leo? Kwa mgonjwa mwenye alijipima ni sawa. Kwa mgonjwa mwenye hana kipimo pale nyumbani, mimi nitapeleka tu kwa lab alafu afanye. Kuna kipimo inaitwa HbA1c. Tunafanya baada ya mwezi 3. Inatuambia kama huyu, kwa sababu kuna wagonjwa wanakuambia daktari mimi nameza dawa na kumbe hamezi dawa. Anameza tu alafu akikuja hospitali anakuambia anameza dawa daktari. Lakini ukifanya HbA1c yake iko juu kuliko ile ya last month, ile last 3 months, ile yenye hata alikuwa anameza dawa. So unaongea na vitu na uko na uhakika ulikuwa unameza dawa, nakwambia kusema kweli daktari sikumeza dawa. So inategemea ni kipimo gani. So baada ya mwezi 3 tunafanya nyingine inaitwa HbA1c. Lakini nyingine inaitwa random blood sugar tunaweza fanya wakati wowote.
Anytime, any day mgonjwa akikuja hospitali.
Okay. But inakuwa ni mzuri mtu akiwa nayo nyumbani afanye tu daily.
Ni vizuri sana mgonjwa akuwe na hicho kipimo pale nyumbani, awe anapima asubuhi na jioni na andike kitabu, ndio akikuja pale hospitali daktari anaweza ona, alafu aone.
Hata inakuwa rahisi kwako.
Inakuwa rahisi kwanza mambo ya dawa kuadjust hapa na pale.
Kuna myths and misconception ambayo bado iko kwa mambo ya diabetes.
Yes.
Wanasema diabetes ni ugonjwa wa matajiri. Watu wangu hapa tu wanasemanga diabetes ni ugonjwa wa matajiri.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Ugonjwa wa sukari inaweza shika mtu yeyote. Huenda watu wanasema ni ugonjwa wa matajiri kwa sababu maybe tajiri ako na uwezo wa kwenda pale hospitali, akaenda akapimwa, akaenda check up. Alafu maybe mtu maskini pale huko pale kwetu Segere, mtu kazi yake tu ni kuchimba gold yake na kwenda nyumbani. Maybe hajapata hiyo muda ya kwenda kujipima sukari. Sasa ndio maana maybe watu wengi wenye hawajajipima ni kwa sababu hawana uwezo wa hela au nini pale. Ndio maana watu wanasema ni ugonjwa wa matajiri. Lakini naweza sema ugonjwa wa sukari ni ugonjwa wa class yoyote, na vizuri mtu yoyote apimwe.
Mtu yoyote. I think hiyo ni one of the myths yenye watu wanasema hii ni kwanza ninakwanga mbili. Hiyo ni ya matajiri na ni ya wazee. But I think umeclarify vizuri tena sana ukasema kwamba diabetes haina umri na pia haina class.
Haina class.
Mtu yoyote, saa yoyote.
Mtu yoyote, mtu yoyote, saa yoyote.
Okay.
Yes.
Kwa mtu ambaye labda ndio anajifunza sahii mambo ya diabetes, anaweza fanya nini ndio kama ni lifestyle, kama tunaweza badilisha nini? Tunaweza badilisha nini?
Kama vile nimesema, the best way ya kutibu diabetes ni kuprevent. So number one, fanya mazoezi. Chapa mazoezi. Mimi sometimes mi huambia wagonjwa wangu, "We unaishi wapi?" Anakuambia anaishi pale Kamwino. "Unafanya kazi wapi?" "Nafanya kazi hapa County Assembly." Mimi huwa nawaambia, okay, asubuhi unaweza enda na pikipiki kwa sababu unaenda kazi. Lakini ikifika jioni, chapa miguu. Pole pole tu. Kuanzia pale hapo mahali unafanya kazi mpaka town. Fanya shopping yako. Kama umechoka sana, chukua pikipiki, enda nyumbani. Ukienda kanisani, wacha gari nyumbani. Ambia leo mama na watoto, leo ni miguu.
Tunatembea. Ni walk.
So ni mazoezi. Kwa mtu mwenye anacheza mpira ama amefanya nini, watu wafanye mazoezi. Number two ni diet. Watu wakule mboga, nini, tupunguze soda. Siku hizi boma za siku hizi unapata fridge, kuna kila aina ya juice.
Unachagua.
Kuna soda ile unapenda. Umeendesha gari kutoka nyumbani, umeenda kazini, umekaa ofisi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni umeingia kazi, umepitia, umeenda, umepark gari nje ya supermarket. Unaingia supermarket, unanunua juices. Unaingia gari, unaenda kwa nyumba, unakaa TV room, unakunywa. Wewe ukifanya hiyo miaka 10, nini itazuia usipate sukari?
Kweli.
So kwa hivyo ni diet, tuangalie pia nini tunaangalia. Alafu kuvuta sigara. Sigara increases risk ya diabetes. So sisi huambia wagonjwa ya kwamba you have to quit smoking. Alafu ya nne ni pombe. Hatuambii watu wacha pombe. Tunaambia limit alcohol intake. Kwa sababu unajua wagonjwa wanaulizanga swali, wagonjwa wengi huuliza hiyo swali. Sisi tunaambia watu kama unaweza wacha ni sawa. Lakini kama ni ngumu sana, you limit alcohol intake. Kwa nini tunasema pombe huleta ugonjwa wa sukari? Ni kwa sababu pombe ikikuwa mingi sana kwa mwili ina damage pancreas. Na zile hormones tunaitanga insulin na glucagon. Ile yenye ina regulate mambo ya sukari inakuwa produced na pancreas. So ukikunywa pombe mingi na damage pancreas yako, lazima ukuwe na issue mambo ya sukari. Alafu ya tano ni watu waache stress. Yes, stress pia triggers diabetes. Yes. Hata kama pengine hakuna research vile, lakini stress pia inaweza pea mtu. Mtu ukijipea stress sana, unaweza pata ugonjwa wa sukari. So watu waache stress na watu waishi kwa amani.
Waache stress, waache sigara, waache pombe, waache sukari.
waache sigara,
So, tumesema sukari. What about mafuta?
So kwa mfano, kuna mafuta aina mbili. Kuna ingine inaitwa saturated fats na unsaturated fats. Mafuta mzuri kwa kutumia kupika is liquid. Ile yenye iko liquid. Na ni kidogo tu, sio mingi. Mi huambia watu waache hii mafuta ya solid. Inaitwanga saturated fats, sio mzuri. Ukitaka mafuta mzuri, ni ile iko kwa matunda kama avocado.
Yes, but avocado iko na unsaturated fat. It's very good for your health.
Okay.
Yes.
So kwa kupika, juu hatuwezi tumia avocado.
Yes, kwa kupika tutumie ile mafuta ile liquid, na ni kidogo, sio mingi.
Okay.
Yes.
Ikuwe tu standard.
Kidogo tu.
Unapata mtu amepika amejaza, layer ya kwanza ni mafuta.
Hapana. Hapana.
So that can also be a problem.
Yes.
Tukimaliza maliza.
Yes.
Wewe kama daktari.
Yes.
Tumeshasema kwamba labda hizi vitu tunaweza badilisha na nini na nini na nini. Katika wakati una deal na wagonjwa wa diabetes, what is the challenge? Challenge ambayo wao wako nayo ni gani? Most of the wengi wakikuja wanasema sasa mimi yes, dawa iko ni shida inakuanga nini sana?
Challenge kubwa yenye nimenotice ni kitu inaitwa drug compliance.
Okay.
Ile drug compliance ni ile yenye kama daktari amekwambia inafaa umeze dawa asubuhi, kila asubuhi. Wagonjwa wengine husahau.
Okay.
So tuko na challenge ya drug compliance. And then number two, challenge ingine ni ina myths and misconception. Hii yenye mtu akiimagine tu ati anameza dawa maisha yake yote. Mtu anasema hii ni kuna tofauti gani sasa hii na ukimwi? Mtu anasema hivyo.
Okay.
Lakini sasa hiyo ndio challenge tunapatanga kwamba mambo ya madawa. Lakini sisi tu huwa tunaeleza ni vizuri sana umeze dawa ili usiende pale kwa complications. Ukicontrol sukari itakuwa mzuri.
Okay.
Yes, so ni hapo kwa drug compliance na hapo kwa myths. Because story mingi kuhusu sukari huko nje.
Mingi sana ndio tumejaribu kusema sema mbili tatu, lakini kuna zingine labda haijatufikia.
Yes.
Ushauri wako kwa yule msikilizaji anayetazama, yule anayesikia kwa sasa tukimaliza.
So jambo langu ya mwisho mimi naambia msikilizaji, mtu yeyote mwenye ako pale nje mwenye ametusikiza leo, mimi nasema asante kwa sababu umetune in, umekuja hapa Aperit FM. Ile naweza kuambia tu ni kwa Kiingereza wanasema health is the wealth. Health is the greatest wealth. Afya ndio kila kitu.
Kweli, unaweza kuwa na pesa lakini
Unaweza kuwa na kila kitu lakini ndio maana tunaambia Mungu wakati tunahangaika hivi, ile siku tunapata mali Mwenyezi Mungu, afya yetu isianguke.
Afya isifeli. Kweli.
Kwa sababu afya yako ndio kila kitu. Na mimi kitu nimegundua ni kwamba ile tunakula ndio kila kitu. So kwa hivyo daktari ya kwanza wewe msikilizaji ni wewe mwenyewe.
Okay.
Sio mimi hata daktari wa Equity Afya. Wewe unafanya mazoezi. Unakula nini? Ni nini hiyo unaweka kwa mwili yako? Wewe waishi namna gani? Wewe ndio daktari ya kwanza. So kwa hivyo kwa sababu leo tumeongelea mambo ya sukari, fanya mazoezi. Angalia vyakula vyenye unakula. Mimi huambia mtu kitambo tulikuwa tunaambia mambo ya top layer. Ati pale shule top layer ndio kila kitu. Ati kwa sababu sasa mafuta iko juu, hiyo hapana. Wewe ukienda pale kwa menu wameserve chakula, chukua greens mingi, ugali kadogo, nyama vipande mbili pieces, especially hapo kwa steak. Mahali popote yenye iko na nyama, hiyo mafuta toa, wachana nayo. Alafu tuangalie kilo zetu. Ukiona kilo imekuwa nini, jaribu kuangalia utapunguza aje, mambo kama hayo.
Okay.
Alafu ya mwisho ni kwamba tuache stress. Najua sahii maisha ni ngumu nini, lakini tujaribu kufurahia na tujilinde.
Kabisa.
Asante sana.
Asante sana. Kwa mtu ambaye labda atakuwa na swali, atataka kuja kukupata, unapatikana wapi?
So kwa hivyo kama vile mimi nimesema, mimi ni daktari pale Equity Afya Kapenguria, iko karibu na Equity Bank, opposite Cooperative Bank. Ukihitaji any consultation, wewe kuja pale, sisi tutakushughulikia. Mimi huona wagonjwa wa sukari pale, wale wenye mimi naona kwamba wanahitaji further, kwa sababu unajua mimi ni medical officer, lakini kuna madaktari wamesomea mambo ya sukari, tunaitanga endocrinologists.
Okay.
Unapata mtu alirudi shule akasomea mambo ya sukari mwaka 3 na akaspecialize tena mambo tena ya sukari mwaka 3 ingine.
Okay.
So ukikuja pale tukiona sukari yako imekuwa challenge sana, tukicontrol ni sawa.
Okay.
Tukiona haiwezi control, tunaweza kulink na daktari physician, uende uonekane naye, uwe tu unakuja kuchukua madawa. So unaweza kuja pale Equity Afya. Namba yangu ya simu ni 0728 900 124.
Okay.
0728 900 124, ama ukuje pale Equity Afya useme Daktari Albert. Asante sana.
Asante sana Albert, sisi tumeshukuru. Tunafunga podcast ya Afya Check taratibu namna hiyo. Tunakutana tena siku ya Jumatano next week hapa hapa ndani ya Afya Check. Nami Valerie Cheyech na daktari leo amekuwa ni Albert.
Daktari Albert, asanteni sana.